Kalenda ya masomo ambayo imechapishwa na Wizara ya Elimu imetoa mikakati ambayo itafuatwa na shule za humu nchini kuanzia Januari hadi Aprili shule zitakapofungwa. Kalenda mpya ya masomo imeashiria kuwa muhula wa kwanza ulioanza Jumatatu tarehe 23 mwaka huu wa 2023 utaendelea kwa wiki 13 hadi Aprili 21 ambayo ni siku ya kufungwa kwa shule. Wanafunzi wataelekea likizo fupi Machi 16 mwaka huu, likizo ambayo itakuwa ya siku 3 na kurejea shuleni Machi 19 mwaka huu na kisha kufunga shule mwezi Aprili kwa wiki 2 kuanzia tarehe 22 Aprili hadi Mei 7. Muhula wa pili utaendelea kwa siku 14 kuanzia Mei 8 hadi Agosti 11. Likizo fupi ya muhula wa pili itaanza Juni 29 hadi Julai 2. Kisha wanafunzi watafunga muhula wa pili kuanzia Agosti 12 hadi Agosti 27. Muhula wa tatu utaanza tarehe 28 Agosti hadi Oktoba 27, ambao utakuwa ndo muhula mfupi ukiwa na wiki 9 pekee. Muhula wa tatu hautakuwa na likizo fupi. Kisha wanafunzi watafunga shule na kupumzika kuanzia Oktoba 28 hadi Januari 8 mwaka 2024. Mitihani ya kitaifa ya KCPE na KPSEA itachukua siku 4 kuanzia Oktoba 30 hadi Novemba 2, huku mtihani wa KCSE ukichukua wiki 3 kuanzia Novemba 3 hadi Novemba 24. Kusahihishwa kwa KCSE kutaanza Novemba 27 hadi Disemba 15. Kwa upande mwingine, vyuo vya mafunzo ya walimu kwa wanafunzi wa mwaka 2022 hadi mwaka 2023, muhula wao wa pili ulianza Jumatatu Januari 23 na utaendelea kwa wiki 13 hadi Aprili 21. Muhula wa tatu kwa vyuo hivi utaanza Mei 8 hadi Agosti 11 na wanafunzi watakuwa na mapumziko ya wiki 3 kuanzia Agosti 12. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.